Ukishasema wewe ni mtu wa imani, tayari kitu kinaitwa uhakika lazima kiwepo. Ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Sasa nikiwauliza nyinyi, wewe ni mtu wa imani? Okay, unatarajia nini? Hivi kweli Mungu akikuangalia hivi ghafla hivi, anaona matarajio kweli? Sasa walokole wengi wamekosa matarajio, hawana. Hivi Mungu akikujilia saa hizi pa, nionyeshe matarajio yako, unamwambia nini? Kwa maana nyingine kanisa lazima litembee na matarajio. Yaani kila hatua unayopiga wewe unatarajia vitu fulani vitokee. Haleluya. Vitu fulani vitokee, gari litokee, nyumba itokee, watoto watokee, ndoa itokee, uzao utokee, kitu kipya kitokee. Kila ukipiga hatua kuna jambo jipya litokee. Ni mambo yasiyoonekana lakini ni hakika. Sasa muulize jirani yako, umefungasha mangapi unayoyatarajia? Yaani Mungu akikuangalia anaona nini kwenye maisha yako? Halo? Halo? Unajua ili mimi nijaze kanisa hapa, natakiwa niwe na kitu kimoja. Nitarajie kuwaona watu hapa. Na ndicho ninachokifanya. Nitarajia nikuone na ukatokea. Kwa kadri ninavyokomaa na kuwa na matarajio katika hilo, sihitaji kujitahidi. Ila Mungu akiona imani yangu ya kwamba natamani watu wanijilie na ndio matarajio yangu, atawaleta pasipo kuwashuhudia. Amkusikia yule kijana alikuwa anaenda Anglikana, akafika hapo akaambiwa, sikiliza, shuka, ingia kwenye hili kanisa. Maana mimi nilikuwa namtarajia. Halo. Sasa na nyinyi mkiwa na lugha za namna hiyo, watu watakuja. Msiwe na lugha ambazo zinaweza kusababisha Mungu asitokee. Wewe unatarajia nini? Acha sababu sababu. Halo. Sasa niwaulize, muulize jirani yako, wewe unatarajia nini mwaka huu? Unatarajia nini? Kuhusu imani unatarajia nini mwaka huu? Sasa lazima tuanze mkabala. Tuanze kuweka chini, kuandika vitu ambavyo tunavitarajia. Nikiamka asubuhi nikakuuliza, unasema. Usiku nikikupigia simu wa manane, unatarajia nini? Useme. Unajua imani naipenda. Imani ni nini? Imani ni kusema kile unatarajia, sio kusema kile unaona. Watu wengi wamekaa kwenye kile wanaona ndio kinasumbua. Kwa ujumla kile unaona sio cha Mungu, kile usichoona ndicho cha Mungu. Sasa shetani amejaza vitu fulani hapo unaviona, yani vinakuchanganya. Kila ukiamka hivi unaviona hivi hapa, hivi hapa. Na hivyo vinatokana nini? Siku yako ya kuzaliwa mara ya kwanza. Maana siku ya kuzaliwa mara ya kwanza ilishindwa moja kwa moja. Jana nikapokea ufunuo huu nikiwa hapa na ubiri. Nikaambiwa kuanzia leo nisije nikasherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa kutokea kwa mwanamke. Maana ile siku nilishindwa moja kwa moja. Oho, hujaelewa. Jana nilipokea ufunuo toka mbinguni moja kwa moja ya kwamba wanaosherehekea birthday za kuzaliwa kwao kutokea kwa mama zao wanakosea kweli kweli, kwa sababu ile siku ndo ilikuwa siku ya changamoto zote unazoziona duniani. Nikasema okay, nimeelewa. Unajua Yeremia aliilaani siku ya kuzaliwa kwake kwa sababu ilijaa changamoto. Nikaambiwa mimi nisherekee Siku ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, maana siku hiyo ndo siku nilishinda. Kwa hiyo nisisikie habari ya birthday ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza. Nataka nione birthday ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, maana siku ya kwanza nilishindwa, siku ya pili ya kuzaliwa mara ya pili nilitangaziwa ushindi. Oh! Waliozaliwa mara ya pili, simama, piga kelele. Kama ndo hivyo, sema kama ndo hivyo. Kuanzia leo napiga marufuku nisikusikie unasherehekea birthday ya kuzaliwa kwako kutoka kwa mama yako. Maana haina ushuhuda wowote, imeambatana na kushindwa kwako. Sasa ufunuo umetujilia, tutasherehekea birthday ya siku ya kuokolewa kwetu. Naomba ukae. Huo ni ufunuo umetokea Kigoma. Hujawahi kusikia mahala popote huo ufunuo. Huo umeteremka hapa jana wakati nafundisha. Ndipo nikasikia naambiwa usisubutu kusherehekea siku yako ya kuzaliwa na mwanamke. Ilikuwa ni siku ya kushindwa. Unawezaje kusherehekea siku ya kushindwa? Na shetani pumbavu. Na ndo maana watu wa dini wanasherehekea siku ya Yesu kuzaliwa. Yesu hajawaambia mnisherehekee siku ya kuzaliwa kwangu. Yesu alisema siku alipotoka kaburini. Woo! Maandiko yanasema akatangaza kushinda kifo na mauti. Haleluya. Ndio maana leo tuko hapa kwa sababu ya siku ile alipofufuka. Ndio siku tunatakiwa kuisherehekea. Kwa hiyo kwa ufunuo wa Roho atokaye juu kwa Baba, ni marufuku wanayefuata kusherehekea siku za kuzaliwa kwao kutokea kwa mama yao. Usinishirikishe, sitokuja wala sitohusika, wala hata kwenye mtandao sitoweka comment yoyote. Nimefuta ujinga wa Ibilisi. Sema Ibilisi, nimefuta ujinga wako, na siku hiyo ikasahaulike kabisa. Ina ushindi gani? Njoo tusherehekee birthday, njoo tusherehekee kushindwa, njoo tusherehekee changamoto, njoo tusherehekee siku yangu ambayo nilitokea duniani nikashindwa moja kwa moja. Ya nini? Unasherehekea nini? Ndio maana Mungu ni wa ajabu sana. Akamwambia Nikodemu, sikiliza Nikodemu, pasipo kuzaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu.